Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV 96 Linki, mimi naitwa Victor Madaha, behind the camera yupo Rizki bwana. Bahati nzuri kama kawaida, kama iliyoje ama wanavyosema kama ilivyo kawaida yetu, nimemtembelea tena leo DJ Sma, na bahati nzuri sana leo nafika hapa akaniambia bwana, nakumbuka kumbe leo birthday yangu bwana. Nakumbuka asubuhi nikasema ubize huu mpaka unasahau birthday yako. Sma, hongera bwana.
Yaani aliyenikumbusha ni mtu kanikumbusha jana usiku ndo nimekumbuka. Akasema na mpango gani? Nikamwambia mpango? Mimi mpango wangu ni kazi. Yaani niko jana nimelala saa 10. Nilikuwa na edit na hapa tuko kwenye interview, nikitoka kwenye interview nina nyingine, nikitoka hapo narudi kuedit.
Okay.
Kwa hiyo ndo kuna baadhi ya process inabidi uzipitie na sacrifice kama unataka kuachieve baadhi ya mambo.
Yeah, for sure. Sawa.
Na
Kweli. Unajua zamani kwa nikiona mtu haja kuposti siku ya birthday yako, una feel kama sio ndugu yako, sio mtu wako, lakini kumbe kuna watu kama nyinyi hata siku ya birthday yenyewe yani kama inakuja tu inatokea. Lakini by the way Sma, hongera sana pia na naona growth yako ambavyo unaenda, mapokezi ya watu pia, Fuse pia mimi naifuatilia sana na ni shabiki mkubwa sana wako. Unadhani mpaka unafikia birthday yako leo unasherehekea nini ambacho kikitazama nyuma na ulipo sasa hivi unasema kwamba asante Mungu?
kwanza ni Mungu. Mimi sio lolote, sio chochote bila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kila nilicho nacho, kila jema nilicho nacho sio kwa uwezo wangu. Sikuamua niwe na akili hii, sikuamua niwe na intelligence hii, sikuamua niwe na uwezo huu, sikuamua niwe na rangi hii, sikuamua niwe na chochote ambacho ninacho mimi pasina na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa neema zake na baraka zake. Kwa hiyo lazima nimshukuru, alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sisi watu tunasema la haula wala quwwata illa billah, hakuna uwezo wala nguvu isipokuwa umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha kwanza lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu, na everything will fall pale, kila kitu ambacho nimekipata au nimekifanya au nilichonacho kimeangukia pale. Pia mimi katika ukuaji wangu mimi nimepitia changamoto kubwa sana, na leo mimi mtu akiniuliza, je, ningepewa fursa ya kubadilisha ukuaji wangu niwe na ukuaji bora zaidi, ningeulizwa nibadilishe, ningesema hapana, kwa sababu nikireflect back, nikiangalia nilichokipitia ndo kilicho nifanya who I am right now. Mama na baba walitengana, mimi nimezunguka sana kwa ndugu. Kwa sababu mama alikuwa na watoto watano, kwa hiyo unakuta wengine anaomba baadhi ya ndugu, basi nisaidieni huyu, nisaidieni huyu. Nimepita kwa ndugu sio chini ya nadhani unaweza kufikia 10. Nimenyanyasika sana, nimefanyiwa ukatili sana, nilikuwa napigwa mimi. Kuna baadhi ya ndugu zetu ukikaa umevunja kikombe bahati mbaya, basi unapigwa mpaka damu humu za puani zinatoka zinajaa humu, umeona. Mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa najikojolea. Kwa hiyo nakumbuka Mwanza walinichukua kanitembeza kindumbwe ndumbwe, kitu ambacho sitokuja kusahau kabisa. Yani ni kama naikumbuka kama imetokea leo. Nilikuwa unakaa kwa ndugu wengine unanyanyasika. Kuna kipindi nilikuwa nipo baadhi ya sehemu nilizopita nilizoishi mimi ni Kisumu, unakuta unanyanyasika sana, unaitwa maji, Kisumu ni Kenya.
Mombasa. Okay.
Unanyanyasika sana, unasemwa sana, unaitwa majina sana, na kuna wengine unaenda wanachukua mpaka nguo zako wanazichoma, wanakupiga. Yani tumepitia mambo mengi sana, tumenyanyasika sana, unanyimwa chakula nini. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo nimezipitia, lakini siwezi kusahau watu wema ambao katika hayo mazingira walikuwa wananisaidia. Wapo kati ya hao ambao Mungu kwa hekima yake na busara zake aliwafanya wawe wenye msaada kwangu. Kwa hiyo tumepitia mengi sana udogoni, Na nawashukuru wale ambao walikuwa na msaada kwangu, ambao wametangulia kwa Mungu, awalipe mema, na wale ambao walitupa changamoto ndo zimenifanya Sma ambaye ndo nipo leo. Very strong, sibabaishwi, sinyenyekei, mnyenyekevu, kwa sababu ninajua dini yetu inatufundisha kuwa wanyenyekevu, lakini usiwe mdhalilifu, usidhalilike, lakini uwe mnyenyekevu. Na nimeishi miji mingi sana, nimeishi kwa ndugu wengi sana, na nimeishi katika mazingira mengi sana. Kwa hiyo ile ndo imemjenga Sma ambaye yuko leo. Kwa hiyo na naamini Mwenyezi Mungu kwa hekima zake na busara zake ndo alizojalia. In the process nimejifunza kuadapt na nikawa kuna vitu ambavyo sio vya kwangu, Mungu tu amenijalia kupenda elimu, kupenda kujua, kupenda kuzidi kujisomesha, kupenda kuzidi kuongeza elimu. Na nikisummarize vitu ambavyo huenda vikamsaidia mtu kama ni upcoming, cha kwanza, mtegemee Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu anashindwa, cha kwanza. Cha pili, muamini Mungu, anachokipanga ana hekima yake na ana busara zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muamini, trust the process na amini anachokifanya. Na cha tatu, Mungu anajua jana, leo na kesho, kwa sababu ya athiriki na muda. Mtegemee, muombe unapokuwa na mambo yako au nini, muombe, mtangulize, atakusaidia, atakuongoza. Na kuna mambo ambayo sisi huenda huwa tukawa tunayapenda, kumbe ni mabaya kwetu, au tukawa tunayachukia, kumbe ni mazuri kwetu. Na hiyo kwenye Qur'an wanasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi tuwe karibu sana na Mungu, tumtangulize Mungu. Hiyo ya kwanza. Ya pili, aina ya watu unaojizunguka ni muhimu sana.
Saiko yako.
Saiko ni muhimu sana sana sana. Na kadri utakavyozingatia hii, utazingatia quality ya watu, na kadri utakavyozingatia quality ya watu utajikuta unapunguza watu, kwa sababu quality ya watu ambao naweza nikasema wanafaa kuwa karibu na wewe ni wachache. Kwa utajikuta watu wengi sana wanapungua katika mzunguko wako. Kujiona wewe ndio uko unazunguka kila mtu na nini, bado kuna maturity fulani. Ndio maana sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa na marafiki wengi. Kadri unavyokuwa unashangaa marafiki wanapungua, kwa sababu kuna maturity fulani, kuna vitu fulani ambavyo unajifunza. Lakini ya mwisho, the most important thing naweza nikawaambia, tuwe positive minded. I say ina siri kubwa sana. Nadhani niliongelea ile red car theory. Ndio maana niliandaa ile makala ili nifaidishe watu, niwaelimishe watu ambao hawajaiangalia. Na washauri sana waingie kwenye YouTube channel yangu DJSMA255. Kuna playlist ya podcast, wakatafute Mtego wa Gari Jekundu, Red Car Theory au The Law of Attraction, nimeziunganisha pamoja. I say ina nguvu sana. Yani ukiwa positive minded utashangaa, yani mambo positive yanatokea, na yakitokea negative yanageuka kwa positive. Changamoto jinsi unavyodeal nazo, mudi yako, yani mambo na aina ya watu, utashangaa tu. Ndio maana kuna watu ambao tunakutana nao, yani tunachukuliaga labda unaweza kusema mtu akuchukulia poa poa tu, si amepoteza hivi simu, bana ndio ishapotea, yani kama anachukulia poa, lakini ni positive minded. Kwa hiyo the most important thing ni tuwe positive minded, na tukiwa negative minded maisha yetu yatakuwa ni mabaya sana. Hata uwe ni tajiri, hata uwe ni bosi, hata uwe kwenye mazingira gani, ukiwa negative minded maisha yako yote yatakuwa ni giza. Kwa hiyo kwa ufupi tu naweza nika summarize, kama kuna mtu ambaye anaweza kafaidika na haya mawili matatu ambayo mimi yamenifikisha hapa nilipo, ni hayo.
Hongera sana pia, nazungumza kwa mara ya pili. Sma, sisi kusherehekea kwako kutimiza miaka kadhaa kwetu sisi ni baraka, kwetu sisi ni neema pia, kwa sababu naamini ni watu wachache ambao wanaweza katenga muda kama huu weekend, kama karibia kila wiki siku tunafanya interview, unatupa muda wako, tuna appreciate hicho kitu. Na kitu kingine ambacho nakipenda kutoka kwako, umekuwa ni mtu ambaye haukai na kitu kimoja.
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.